Nisipate kujivuna kupita kiasi. Hili ndio tatizo lilikuwa la Paulo. Alikuwa anajivuna sana. Ameshasema ndio tatizo lake. Na sio hapa tu, sehemu nyingi anazungumza. Si umeelewa? Haya. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili. Ili iweje? Mjumbe wa shetani ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa hiyo ilikuwa ni speed governor ya kumsaidia yeye mwenyewe. Lakini Paulo mwenyewe anasema katika Wagalatia 2:20, sio mimi naishi bali ni Kristo ndani yangu. Anaeleza kwamba ndani sio mwingine, ni Kristo 100% ndio anayefanya kazi ndani mwake. Paulo mtume ilifika hatua akienda mahali watu walikuwa wanamuona ni malaika. Maandiko yamezungumza hivyo. Walikuwa wanamuona ni Kristo anatembea duniani. Ilifika hatua anawaambia nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ilikuwa sio kawaida. Siko sawa? Kwa hiyo andiko lile lilikuwa linatumiwa kama alilitumia mahali sio sahihi. Jambo la pili, kuna imani inaitwa eternal security. Nimeikuta huko pia. Eternal security ni imani ambayo inasema ukiokoka wewe ndo basi milele. Yaani kwamba ubake, uamue kuanzia sasa hivi nakunywa kangara mpaka milele, wewe motoni uendi. Nimeikuta huko kwa wazungu wao. Na wanatumia maandiko, sio kwamba hawatumii maandiko. Wanatumia maandiko. Andiko gani wanalitumia? Warumi 8:1 na mstari wa 38. Anasema tukiwa katika Kristo, nani wa kutuhukumu? Nasikia? Wanasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Wanasema Yesu anasema katika Yohana 10:27 mpaka 29, anasema kondoo wangu ambao wako katika mikono yangu, hakuna yeyote ambaye anaweza kuwapokonya. Wakati maandiko yamenyoka, amejieleza wazi. Amesema kondoo wangu kwanza wanaisikia sauti yangu. Hiyo namba moja. Ili usitoke kwenye mikono ya Yesu, usikie sauti ya Yesu. Kama usikii, hauwezi kukaa mikononi mwa Yesu. Warumi 8:1 inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio, sio waliokuwa. Unajua Biblia imeandikwa katika mfumo wa kisarufi. Yaani katika mfumo sahihi wa kilugha. Anasema walio, yani manake ambao sasa wapo. Sio kwamba umebaka, umesema kuanzia leo mimi nakunywa kangara, mimi sija, alafu useme bado upo. We haupo. Si automatic liko wazi. Nafikiri nitakuwa nimejibu kwamba andiko lile halihusiani na rohoni. Lile andiko linahusiana mwilini.
Ndugu yetu yule. Ina tofauti iko mahali fulani, lakini ni wale wale wa kusema unaweza ukafanya chochote ukiwa umeokoka. Tunawahi kumwalika mmoja hapa, kwa hiyo alikuwa anajaribu kunikumbusha kwamba nafikiri ndio ile, lakini haufanani fanani.
Okay. Okay.
Basi kama mimi maswali yameisha kwenye hii hoja, labda huko mbele tu kujazia jazia kujifunza zaidi, lakini so far kwa sababu pia ya muda, kwa sababu tunatakiwa tuende katika break ya chakula, alafu tuta resume tena leo, tutawahi zaidi ili wenzetu hawa pia waweze kupata fursa ya kurudi nyumbani kwa wakati.